Tuinue mikono kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uwepo wako kati yetu, kwa kuwa unasema katika Injili yako takatifu, wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo kati yao, na lolote watakalomwomba Baba kwa jina langu watalipewa. Asante Bwana Yesu kwa yote unayotutendea katika kongamano hii. Asante kwa watumishi wako uliowaleta kutoka nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, kwa mapendo yao kwetu na kwa majitoleo yao kwa kanisa lako ulimwenguni kote. Uinuliwe e Bwana Yesu, unayetaka watu wote waokoke, hata mmoja asipotee. Asante kwa imani unayotuongezea katika kongamano hii. Asante kwa mapendo yako makuu juu yetu, juu ya kila mmoja kati yetu, juu ya wote wanaotufuata hata kwa njia ya radio na internet, na watakaoendelea kutufuata kwa njia ya WhatsApp. Utakase vyombo hivi vinavyopeleka habari njema ya wokovu pamoja na sala zetu mpaka mwisho wa dunia. Utende yaliyo yako, ulikuze jina lako takatifu juu yetu, utusafishe, ututakase, utulinde na kutukinga kwa damu yako takatifu sana. Utuweke chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, mtulizaji wenye uchungu, Malkia wa Buhira. Tunaita jeshi la malaika na watakatifu wote ambao umetupangia kutusindikiza katika kongamano hii na katika safari zetu zote kwenda na kurudi. Upewe sifa wewe unaishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele, daima na milele, daima na milele. Leo ndio siku ya pili ya kongamano yetu. Kwa maneno haya machache na kwa sala hii ya matangulizi, tunafungua mkutano wa leo kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, karibu nyumbani kwa baba yangu. Jisikie uko nyumbani kwa baba yangu. Amina. Amen. Na leo tunaendelea na somo letu na tunazungumza uponyaji wa mti wa familia. Mtu anakwambia twende nikupeleke kwa mfumwe, na wewe unakubali. Kuna watu hapa wana madawa ambayo wameyatoa kwa mfumwe, lakini bado unaumwa, bado unateseka. Mtu anakwambia twende tukafanye matambiko na mazindiko. Unapokwenda kufanya matambiko na mazindiko, unafisha ule ukiri uliokiri wakati wa ubatizo, na unafufua ndani mwako uhalali wa kumpa shetani mamlaka ya kukutesa. Kwa maneno mengine ni kwamba tunakiri imani na hapo hapo kwa matakwa binafsi tunakataa imani pale tunapoenda kwa wafumwe, tunapoenda kwa waganga wa kienyeji. Unakuta mtu amebatizwa, amepewa jina zuri kabisa, alafu baadaye anaenda kufanyiwa mila kupewa jina lingine la wazee, na matokeo yake zile shida na taabu alizozipata yule uliyechukua jina, na wewe unazipata. Sijui kama umeshaona hiyo. Kuna mtu alichukua jina la shangazi au bibi fulani, na baada ya muda maisha yake yanakuwa kama ya yule aliyechukua jina kwake. Kwa hiyo unataka kufahamu tafsiri.
Karibu.
Ave Maria. Omwalimu atya ati tukabya twabipata olubatiso omukatikisimu k'eklezia, olubatiso tukaba twabipatalo sili lukatulusako kwenene lilolo lyenzuko. Ave Maria. Alakini oyuwabiripata olubatiso akalwala kobenebetya akakola nelindi lilolo amanza, eh? Esyo siwe sikamutwala omu malolo awande ine nabulipata olubatiso nomu malolo ayo hali lilolo likulu eryeriyokuba kumu erilondye bidawa bidawa ebyo kanisa itatuhamulile. Ave Maria. Ati omundu wamabya arondye bidawa ebyo ukabya iwamang'ana amagano owakola ekiro ky'olubatiso wamana shetani kandi washasuba eyoyere. Ave Maria. Ate neryo hakabya n'omuwulo iwa ubayakuhelina banganakuherina lya sukali wawo kutse lya mukaka wawo kutse lya sokulu wawo, neryo elina eryo iwasunga bolobolo amaisha uwe emitsi yiwe ngokwa byakakola mulya bya mutamiri alikuwa mlevi na unakuwa mlevi. Ave Maria. Kama ule babu au sokulu alikuwa mlevi na unakuwa mlevi, amabene byakatsuma na uwo tukere bukatsuma bandu butsira beminya. Ave Maria. Endelea.
Amina. Sasa kimwili tunarithi viwanja, mashamba na nyumba au nguo kutoka kwa wazee wetu.
Obunyamubiri tukali omwandu owamalima owamaparsele, tukali omwandu owebindu ebyobosokulu batusiira. Ave Maria.
Na vile vile kimwili tunarithi chembe-chembe za uhai kutoka kwa wazazi wako. Wewe wakikupima na wakampima babu, mfupa wa babu ambaye ulikuwa humjui alikufa miaka 100 iliyopita, wataona kuna vitu vinafanana, vinaitwa vinasaba.
Obunyamubiri tukali omwandu owomusasi. Kwa mfano bamabipima erikwaha lya sokulu wawe wabirihola, ibapima neryawo ibakelangire binasosene. Ave Maria.
Sasa yule babu au bibi alipokufa zamani, kulikuwa kuna malaika wa Mungu na malaika wa shetani ambaye anafuatilia. Malaika wa Mungu anamlinda, wa shetani anamshawishi na kumpeleka kwa waganga, kwa wafumwe, kumpeleka kwa matambiko na maeneo mbalimbali. Na yule wa shetani alikuwa anawaita wenzake wa udhaifu, labda wa magonjwa, labda wa tabia mbaya, labda wa mambo mbalimbali. Sasa babu yule au bibi yule akifa, yule malaika wa Mungu anaondoka zake, anaenda mbinguni. Ile roho ya babu inaenda mahali ilikojiandalia. Yule malaika wa shetani hataki kurudi motoni. Kwa hiyo anachofanya, anabaki apate walali wa kuingia kwa wanafamilia. Na kwa sababu shetani au kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho hakiwezi kuingia kwenye ulimwengu wa mwili bila ruhusa, yule malaika wa shetani anatafuta ruhusa kwa wanafamilia.
Ave Maria. Ati obosokulu nobomukaka babi banatsungirwe na bamalaika bo Mungu na nemirimu nayo inabakwamire bamalaika ba shetani. Abamalaika bo Mungu ebakabatsunga oko bindu binene na bamalaika ba shetani emirimu na mapepo ikabaongoza erikola malolo. Neryo omundu akabyahola malaika wo Mungu iniasuba elubula wamabya wabirikola malolo manene na malaika awe mirimu awa mapepo nawe niarondekania etashingira omo kihanda kundi shetakiri eri omo muliro. Ave Maria. Neryo yapelelezya ekihanda ngaketa shingira omundi omo kihanda ekyo.
Sasa anapata wapi ruhusa? Kwa zile mila na ibada za kimila tunazofanya wakati wa mazishi. Wakati wa mazishi kuna Tegemeana na kabila na koo. Kuna mambo ambayo ni kwa ajili ya familia tu, na ukiuliza wanakuambia hizi ni mila zetu. Mahali pengine wanakupata ni kwenye mila, unapoenda kwenye mizimu ya ukoo kwenda kutambika, unampa kibali adui kuingia. Yaani yale mapepo yaliyokuwa juu ya babu, bibi, bibi, bibi kule nyuma yanapata uhalali wa kuingia. Yale mila unazofanya wakati wa kupewa jina. Unakuja kanisani, lakini kwa siri unaenda kwa wafumwe na kwenye mizimu. Kule ndio tunakukaribisha. Na ukikaribisha wewe mzazi, sio kwamba umekaribisha kwako tu, umekaribisha kwa watoto wako, wajukuu wako na vitukuu vyako.
Ave Maria. Ati emirimu eyo siyiringira omu mundu au muchihanda ititahaba oruhusa. Neryo oruhusa olo ese omundu akahola eyasili eyo bandu bakakola kuti emitye ebo bandu bo omuchihanda chetu kuti omukabila yetu omundu akabyahola tukakola chino etwa amachinga tukakola na chino na chino na chino na chino. Omu machinga awakakola omundu akatabwa kuti omu machinga awakakola omu biseso omundu abe abandu babilwe kaburi babilwe maziko. Omu machinga ayo tukabitwamo omulimu oyo weruhusa eyiringira omu chihanda. Aho kwa mfano bamemu bakuherina erichinga eryakoleka bakakuherina eryo rikabya lyamakuha oruhusa eryamuha omulimu weruhusa erithasyatabala omundu. Awo amayoko mukumu amachinga awakendikoleka inemandasya omulimu oyo weruhusa omulimu wabosokulu n'obosokulu bakolera emitye yabo na makuni wabo iningira omu chihanda. Amen.
Amina. Tumeelewana huo msingi muhimu? Umeelewa? Sasa kama ilivyo dhambi, ndivyo ilivyo laana, ndivyo ilivyo matatizo ya mtu wa familia. Kama tunavyotakiwa tusafishe dhambi, ndivyo tunavyotakiwa tuvunje na tusafishe laana. Ndivyo tunavyotakiwa tuvunje na tusafishe uovu kutoka kwenye mti wa familia. Amina.